Sakaja should go home today, even tomorrow is too late.
Today.
And Babu Owino should take over. Whether you agree or you don't agree, we are in a democratic country where the majority will have their way, the minority will have their say.
Ama tuweke kuku. Ama tuweke kuku hapa.
So you guys who want Sakaja, you will have your say. Babu Owino is the next governor of this county in 2027.
Who is Babu?
So it does not matter whether you like it or not. It is about the majority. And I believe we are the majority.
Yes.
Once we are the majority, we will take over. It doesn't matter whether you like it or not. Sakaja, but should go home today. Tomorrow is too late to continue with Sakaja here. Hata hiyo jina, huyu mtu kwanza hajasoma.
Hey.
Huyu mtu alienda akakuja na degree kutoka Uganda. Na ameacha University of Nairobi here. Why would someone go to Uganda and leave University of Nairobi here? That is a quack. That one is somebody is academic dwarf. He will never deliver anything, even if you give him another 100 days in office. So hiyo nimemalizana nayo. Mambo ya Luo politics.
Yes.
From where I sit here as well, Mr. Speaker, I will not support William Samoei Ruto because Raila said.
Wewe! Ongea na Kiswahili watu hawajasikia.
I have been loyal to Raila Amolo Odinga, not William Samoei Ruto.
Yes.
People are confusing here that I have always supported Ruto's project. I did so because Raila Amolo Odinga said.
Ah, mngekuwa nyi wote
But now that Raila is not there, the only relationship between me and William Samoei Ruto is delivery. Nothing like Oburu Odinga said. I'm not a supporter of Oburu Odinga. I was supporter of Raila Amolo Odinga, not Oburu. So huyu Ruto aambiwe kama anafikiria support yake ya Nyanza iko.
Hakuna.
Hakuna support kama hiyo. Nani amesema?
Sawa. Wewe sasa ni
Ruto afanye tu kazi, akifanya kazi tutamsupport. La sivyo, mwenye hajafanya kazi anaendanga wapi? Mwenye hajafanya kazi anaenda nyumbani. Ruto anajua kwake, kama si lazima kuwe president. Saa hii hakuna kitu tunangoja ati Ruto atafanya, ni president afanye. We don't need promises. Let him work. La sivyo tupatane na Ruto nyumbani kijiji kule. Tupige story huko. Si lazima kuwe president, Mr. Speaker.
Kupiga.
Okay, asanteni sana kwa majina ni Sara mtoto wa mama. Niko hapa na mada ingine inasema eti kati yao wengine wote ni nani atabaki ama nani ataenda. My friend, acha niwaambie hivi. Hata sasa hivi mtoto mdogo mwenye anakulanga hiyo shilingi 5 shule, anaenda na 5 bob, anajua Sakaja anaenda home. Na si ati ni kesho. Ah. Nimejua tu Ruto atakasirika, lakini acha niwaambie ukweli. Nimwambie hata tu mtoto mwenye anakula hiyo 5 bob. Anajua Sakaja anaenda home na Sakaja ni one term. Hakuna venye lecturer wanakoma, madaktari wanakoma, uchafu imejaa Nairobi inamwagwa kwa matakataka zinarudishwa kwa barabara. Eti sisi bado tunasema Sakaja two term. My friend, bado tunasaja hata hatujapata ni nani atakuwa governor Nairobi bado. Bado tunaangalia. Wewe nyamaza. Nimesema bado hatujapata. Hatujapata. Babu amefanya nini? Kama MP, yeye amefanya.
Wewe. We.
Hatujapata gavana Nairobi. Bado tuko na mwaka mzima. Next year bado tunaangalia. Tukipata gavana tutawaambia. Hatutaki kujua atakuwa Mluya, Mjaluo ama Mkisii ama Mkamba ama Mturukana. Mwenye atakuja mwenye sisi tutaona atafanya kazi Nairobi, tutamchagua. Hata na Wakikuyu wamekula sana. Sisi hatutaki kujua wamekula sana. Ndio maana tumeanza kuwatoa kwa serikali. Sasa hivi tunapanga tribe zenye hazijakula. Sasa hatutaki. Na tunasema hivi, mada ya pili, tunaenda Nyanza. Eti mnauliza Nyanza saa hii ni nini inaweza fanyika? My friend, mkisema ukiona Mjaluo mmoja anasimama hapa anasema yeye ni two term, si Wajaluo, ni Mjaluo, ni mmoja. Kama Wakisumu anasemanga one term, yeye ni Mjaluo lakini amesema one term. Omoshi akisimama hapa aseme two term, yeye ni Omoshi, kama Omoshi wana amesema two term. My friend, Wajaluo pia wameona hapa Haiwezekani, na wanajua Kasongo ni nani. Niliwaambia Kasongo ni mkabila. Na nyinyi mkasema si mkabila, na mimi nikakubaliana na nyinyi Kasongo si mkabila. Kwa sababu gani? Akisema wanilege, niliwaambia ni marisasi, kila mtoto wa mtu, Mjaluo, Mkisii, kama Mkikuyu, wote wanapigwa wanilege. Huyo ni mkabila, si mkabila? Ni mkabila. Sio mkabila. Lakini SHA inafanya haifanyi kila mahali Kenya mzima SHA haifanyi. Si mkabila. Lakini hata kama si mkabila ni one term. Hata kama si mkabila ni one term. Ruto si mkabila. Na mimi nimewambia Ruto si mkabila. Chakula ikipanda inapanda kwa Wakale, inapanda kwa Waluo, inapanda kwa Wakisii. Ruto ni one term. Na tulisema yeye anasema yeye ni msafi tu. Yeye ni msafi. Lakini tunajua si kwa nini tunasema ni one term. Ruto hajawahi onekana. Hata saa hii kuna mahali amesema tangu aingie kwa serikali hakuna mtu yote ashaipigwa risasi. Yaani anaona lakini hawezi kubali. Hawezi kubali, yani hapana. Ruto, mimi naweza kuambia hivi. Wetu ni one term. Na mimi sitaogopa kuambia. Nitaendelea kuambia ni one term. Nikienda Uganda, direct mpaka Uganda. Museveni alikuwa ametupima sana, lakini naona sasa amesema anataka kuja omundu kumundu. Na ogopi. Indian Ocean Museveni anaikujia. Lakini nyinyi mkiona Museveni ako na akili ama ana. Museveni hawezi sema eti saizi amengoja baba ametoka eti anakuja Indian Ocean. Museveni ni kazini ya Ruto. Which means Ruto ameanza kuchukua hii mali polepole, ameanza kuuza Kenya. My friend, msipokaa rada, mtauzwa, muuzwe. Tanzania Suluhu amekujia hii side. Sasa hii Museveni amekujia hii side. My friend, hii ni kipindi. Na msipokaa rada, mtapata mpaka mmeuzwa wenyewe wenyewe, mmeuziwa hii Kenya. Ukiona saa hii Samia Suluhu amepita hivi, anaongelea kana, anasema atatukujia sisi viumbe wa Kenya, tutakujiwa. Saa hizi Museveni ameanza kusema atatukujia sisi wa Kenya. My friend, ni Ruto anacheza hii game. Msipocheza, msipoangalia mbele, msipotafuta mtu mwenye mtaweka hapa watetee, mtaisha. Asanteni sana.
Haya, nani kuja? Order, order, order. Order. Sisi tunasema hivi. Kwa nini tuna support Sakaja?
Wewe ama nyinyi?
Sakaja amesupport sports ya Nairobi sana. Kuna tournament inaitwa Sakaja Super 8. Kila mtu anaiona.
Yeye inaweka
Amesupport Bunge FC, amesupport timu mingi za Kenya, isipokuwa hiyo mabarabara zimetengenezwa.
ukisponsor, inaweka dawa kwa hospitali. Ukisponsor Crown Lady inaweka dawa hospitali.
Babu Owino akiwa mbunge kuna ma MCA. Mheshimiwa Magoba, Mheshimiwa Stazo wanafanya kazi na gavana ambaye ni Sakaja. Kwa hivyo bila gavana Sakaja hatuwezi endelea mbele. Tunasema tutasupport Gavana Sakaja mpaka 2027, alafu 2032 tutapatia Mjaluo. Mada ya pili ilikuwa gani?
Museveni.
Museveni. Haindaongea na Kizungu. Museveni is a political coward, is bullshit, is a political nomenclature, is an academic dwarf. Museveni should be arrested and beaten 7 strokes of canes in Lake Victoria. Museveni should not try Kenya. Raila Amolo Odinga passing on should not be an excuse to try and meddle in the affairs of Kenya. President William Samoei Ruto is equally capable of dealing with you. We are saying without any iota of doubt that President Museveni, a foolish man will complain about a hole inside his pocket, but a wise man will use that hole to scratch his balls. Chinua Achebe in his book, A Man of the People, page 67, paragraph 4, line 3 says that unless a penis dies when he's still young, it must one day eat a bearded meat. We ni mjinga, we ni Mkikuyu, we ni mjinga. Sitaongelea mada ingine, hizo ndo mada mbili nilikuwa nataka kuongelea. Sisikii vizuri leo.
So inatuhusu.